Inapotungwa, kitu kimojawapo cha msingi ni kukataza jambo, na iwapo jambo halikatazwi na sheria, basi jambo hilo ni ruhusa kulifanya, endapo tu labda linakatazwa na desturi. Sheria za kimataifa, yani international law, kama Dubai isingekuwa na mamlaka ya kuingia mikataba ya kimataifa, basi UAE ingekuwa imeshatoa tamko kuizuia Dubai kuingia katika makubaliano haya. Kwa kuwa UAE haijasema chochote kuhusu Dubai kuingia makubaliano haya, ni wazi Dubai inayo mamlaka ya kufanya hivyo. Tatoa mfano mdogo. Wakati fulani hapa Tanzania, Zanzibar ilitaka kujiunga na OIC, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliingilia kati na kuizuia Zanzibar kujiunga na OIC, kitu ambacho katika mkataba huu Dubai kama ingekuwa haina mamlaka ya kuingia kwenye huu mkataba, basi UAE ingetoa tamko linalofanana na tamko ambalo lilitolewa na serikali ya Jamhuri kuizuia Zanzibar kuingia kwenye OIC. DP World inaendesha bandari zaidi ya 70 duniani, tena kwa mafanikio, na hapaja kuwepo na mgogoro wa kidiplomasia kati ya Dubai na UAE katika uendeshaji wa bandari hizo, kama ambavyo itakuja kuendesha bandari zetu. Kwa nini sasa ionekane ni shida kwa makubaliano hayo kuendesha bandari ya Dar es Salaam kwa DP World kutoka Dubai? Kuna suala la umiliki wa ardhi. Ndugu zangu, katika eneo lingine ambalo kwa makusudi kabisa jamii inaelekea kupotoshwa ni suala la umiliki wa ardhi katika mkataba huu. Hapa pamekuwepo na upotoshaji wa makusudi sana kwamba DP World itakuja na itamiliki ardhi ya Tanzania kwa kununua. Hapa ndipo wapingaji wanasema ardhi yetu imeuzwa. Nataka mfahamu ya kwamba kwa mujibu wa sheria ya bandari, sheria namba 17 ya mwaka 2004 kama ilivyorekebishwa, mwenye haki ya kumiliki ardhi na maeneo ya bandari ni TPA, Tanzania Ports Authority. Chini ya kifungu cha 12, TPA inaweza kuingia mikataba ya ushirikiano na sekta binafsi ya kukodisha au kupangisha na kuendesha maeneo ya bandari. Makubaliano haya yamesema wazi chini ya kifungu cha 8 kifungu kidogo cha pili kwamba haki ya ardhi itakuwa ni kwa mujibu wa sheria za Tanzania, na moja ya sheria hizo ni sheria ya TPA, kwamba ndiyo inayomiliki ardhi zote za bandari hapa Tanzania. Sheria ambaye hajui utaratibu wa sheria za Tanzania katika kumiliki ardhi. DP World watakuwa na haki ya kutumia ardhi ya bandari chini ya utaratibu wa derivative rights, yaani haki ya kutumia kupitia mgongo wa TPA au TIC kwa namna yoyote itakavyokuwa, as the case may be. Huu ndio utaratibu wa sheria za kumiliki ardhi kwa Tanzania, na hamna mgeni anayeruhusiwa kumiliki ardhi isipokuwa haki ya kutumia kupitia TIC au TPA kwa kukodishwa. Ndugu zangu, kuna mtazamo wa kisheria kuhusu mtazamo wa sheria kuhusu makubaliano kuridhiwa na Bunge. Ibara ya 23 ibara ndogo ya pili ya makubaliano huu ya mkataba huu wa DP World inasema inahitajika kwa haraka iwezekanavyo makubaliano hayo kuridhiwa. Hapa kwetu Tanzania, wenye mamlaka ya kuridhia makubaliano haya ni Bunge chini ya ibara ya 63 ibara ndogo ya 3c ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge ndicho chombo ambacho kinawawakilisha wananchi. Bunge letu limeridhia makubaliano hayo baada ya kuyajadili kwenye vikao vyake na kwamba imeona yana manufaa kwa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kilichofanywa na bunge letu kwa msingi huo ni sahihi kwa mujibu wa katiba yetu na makubaliano yenyewe. Serikali kusaini makubaliano na baada ya kuridhiwa na bunge. Serikali chini ya rais ndiyo yenye mamlaka ya kuingia katika mikataba yote nchini na kusimamia utekelezaji wake. Pia serikali ndiyo yenye mamlaka ya kutambua na kulinda maslahi ya umma na maslahi ya taifa. Serikali pia ina mamlaka ya kuandaa sera za uchumi na kusimamia utekelezaji wake.
Sasa nielezee
Faida za kuingia kwenye haya makubaliano ambazo kama nchi tutakuwa tumeyapata na kunufaika nayo. Faida za kuingia makubaliano haya zipo nyingi na kwa isivyo bahati hazielezwi kwa wananchi wazi wazi. A, kuna faida za kiuchumi, yani economic benefits. Hapa mtaona kwamba mzunguko wa fedha utaongezeka. Kusudio la DP World ni kuhakikisha ndani ya miaka 10 zinapita bandarini tani milioni 50. B, ufanyaji kazi bandarini utakuwa ni mwingi, yani utaongezeka kiasi kwamba mitambo itakuwa haichakai na hivyo kupunguza gharama za matengenezo. Kwa sasa bandari yetu inahudumia kontena zipatazo takriban 800,000 kwa mwaka, na matarajio ya baada ya mkataba huu kuanza kufanya kazi, DP World ni kuhudumia kontena milioni 2, si chini ya milioni 2 kwa mwaka. D, kama inavyofahamika kwa sasa tunajenga reli ya SGR ambayo kwa vyovyote iwavyo haiwezi kuhudumia abiria tu bali pia itahudumia na mizigo. Tunahitaji mizigo mingi bandarini na hivyo uwekezaji huu ni muhimu ili kuilisha reli yetu ya SGR. E, DP World wataendeleza sehemu nyingine za biashara, yani processing zones. Hii maana yake itaongeza nafasi za ajira. F, sasa hivi bandarini wafanyakazi hawatoshi kwani zinafanyika shifti 2 kwa 3. Uwekezaji huu utasaidia kuongeza nafasi za ajira kama ambavyo ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza C ya makubaliano hayo inavyoeleza. G, wakati sasa hivi meli inasubiri kuanzia siku 6 kuweza kuingia bandarini kupakua mzigo, uwekezaji utasababisha meli kutosubiri hata kwa zaidi ya siku moja na hivyo kupunguza gharama za demurrage ambazo zinaenda moja kwa moja kwa mlaji. Ndugu zangu, muhimu zaidi ni mifumo ya bandari kusomana. Uwekezaji huu utawezesha taasisi na sekta zote zilizopo bandarini kusomana kwa wakati mmoja, kuanzia TRA, TBS, TPA na kadhalika na kadhalika, kama ambavyo Appendix 1 ya mkataba inavyoeleza. Ndugu zangu wanahabari, baada ya kueleza yote hayo, tunapenda kuwashukuru kwa kutusikiliza na tutakutana tena, kwani hapa ni mwanzo tu wa kutoa elimu kwa umma juu ya makubaliano haya kwa njia mbalimbali ikiwemo runinga, redio, mitandao ya kijamii na kuzunguka nchi nzima kufanya semina, matamasha na warsha mbalimbali. Na tunaomba jamii tuunge mkono ili kutimiza lengo letu la kuiunga mkono serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi na taifa letu liweze kupata ustawi unaovutia kwa kila mtu. Asante sana.
Njama, mimi nina machache tu ya kuongeza katika haya ambayo amewasilisha au katika wasilisho hili la msingi ambalo limewasilishwa na wakili Juma Nassoro. Moja la msingi la kwanza ambalo tunatakiwa kulikumbuka wanahabari ni kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam ina washindani, na washindani wakubwa ni poti ya Mombasa na poti ya Beira, lakini pia tunashindana na poti nyingine kama poti ya South Africa, Angola pia wana poti ambazo zote tuna, yani kwa maana bandari ambazo zote tunashindana nazo. Kuna mizigo inatoka Kongo inakwenda mpaka South Africa.
Kwa sababu tu ya kuona kwamba kuna efficiency, Kiswahili chake ni kuna ufanisi mkubwa wanapopeleka kule na inawapunguzia gharama. Sasa sisi hapa ambao tuko karibu ndio poti ambayo bandari ambayo imekaa kwenye eneo ambalo lina advantage kubwa zaidi kuliko poti zote zinazozungumzia kwa hizi nchi kubwa ambazo ziko nyuma yetu au ziko katika nasema landlocked kama vile Zambia, Malawi, Congo, DRC, Burundi, Rwanda, Uganda. Hizi nchi zote zinatutegemea sana sisi au poti ya Dar es Salaam, especially Congo na Burundi na Rwanda ambazo hizi ziko kabisa nyuma ya mgongo wetu, na poti ambayo ya karibu kwao ni poti ya Dar es Salaam. Lakini efficiency ya poti ya Dar es Salaam ya sasa inasababisha baadhi ya mizigo inayotoka Congo, inayotoka Rwanda, inayotoka Uganda inakwenda kwenye poti nyingine. Mizigo inayotoka Malawi sometimes inapita mizigo ya Malawi inapita Dar es Salaam inakwenda mpaka Mombasa. Kwa hiyo vitu hivi lazima tukumbuke wakati tunapozungumzia swala hili la poti kwamba swala la kuboresha utendaji wa bandari yetu ni swala la muhimu sana. Tumeona wakati TICTS walipopewa bandari mara ya kwanza, bandari yetu ya Dar es Salaam ilikuwa katika utendaji wa kiwango gani? Lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba sasa imefikia wakati ambao lazima tuboreshe, tutoke hapa tulipo twende hatua ya mbele zaidi. TICTS imekuwa na mapungufu mengi na tumeona hapo katikati upotevu wa mizigo, tumeona hapo katikati namna ambavyo meli zinakaa muda mrefu kule kwenye nini wanasema kwenye anchorage za nje, zinakaa kule kusubiri kuingia ndani ya bandari kwa muda mrefu. Meli zikiingia bandarini zinachukua muda mrefu kupakuliwa, na yote haya yanajitafsiri kuwa ni gharama kwa wale walaji wa mwisho, kwa sababu gharama hizi mwisho anazibeba nani? Anazibeba aliyeagiza mzigo, na aliyeagiza mzigo, hizi gharama zitakwenda kwa mlaji wa mwisho ambao ndio sisi wenyewe na pamoja na wale majirani zetu ambao mizigo yanayokwenda kwa ile mizigo ya transit. Kwa hiyo ni lazima sasa hivi tuende kwenye uboreshaji wa bandari yetu. Sasa hii jitihada iliyofanywa ya kutafuta mwekezaji mwenye nguvu, mwekezaji mwenye uwezo wa kifedha, mwekezaji mwenye uzoefu mkubwa katika kuendesha masuala ya bandari duniani ni jambo ambalo kwa kweli sisi tunaona ni la kupongezwa, badala ya kulizomea na kulikebehi na badala ya kuipa moyo serikali yetu inapofanya mambo yale ambayo ni positive yataleta manufaa ya chanya kwa uchumi na kwa jamii, tunajaribu kuibeza na kuingiza mambo mengine ambayo kusema kweli ni ya aibu na fedheha. Kwa mfano kuleta swala la Uzanzibari na ubara kwenye swala la bandari na uwekezaji. Rais yoyote ambaye yuko madarakani anafanya kazi kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hafanyi kazi kwa sababu yeye ni Mzanzibari au kwa sababu ni Mbara. Tukiangalia nyuma tunaona kwamba walikaa marais wa bara na wakafanya maamuzi ambayo pia yanaathiri Zanzibar. Tuliingizwa hapa kwenye vita ya Kagera, majeshi yalitoka Zanzibar, vikosi vilitoka Zanzibar, Zanzibar ilichangia fedha katika kugharimia ile vita, lakini maamuzi yalifanywa na rais ambaye ni Mbara, lakini alikuwa na mamlaka na haki yote ya kufanya maamuzi yale kwa maslahi ya taifa. Kwa hiyo hili swala la kwamba rais akiwa Mbara hawezi kutoa maamuzi ambayo yataathiri Zanzibar, au akiwa Mzanzibari hawezi kutoa maamuzi ambayo yataathiri au yatashirikisha Zanzibar, ni kitu ambacho kusema kweli ni cha aibu na fedheha. Natakiwa tulikwepe hili jambo la ubaguzi kwa sababu haya ni masuala ya kiuchumi, hayana anything to do na swala la Uzanzibari na ubara. Ni kwamba rais yote atakayekaa pale awe na uhuru wa kuamua kwa ajili ya maslahi ya taifa. Sasa tukiona ameamua kwa maslahi ya taifa, tumpongeze na tumtie moyo.
Badala ya kuingia kwenye kuanza kupamba ya mambo kisiasa na kueletea masuala ya kibaguzi kama haya, ili tu kujaribu kuichanganya jamii. Kwa hili jambo la kuingiza haya mambo ya fedheha, kuingiza siasa, kuingiza ubaguzi wa aina yoyote ile, kama ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kikabila, kama kusema ni Waarabu wanaletwa, haya yote hayana maana yoyote. Kungekuwa na tofauti gani kama angekuwa mwekezaji anayekuja ni mzungu au ni Mchina au ni mwingine? Alikuwa hapo mwekezaji Mchina, hatukusikia hizi kelele. Sasa kwa nini anapokuja mwekezaji Mwarabu inakuwa ni issue? Kwa hiyo haya mambo ya ubaguzi wa namna hii kwa kweli sio chanya na hayasaidii nchi. Tuliangalia hili jambo katika uhalisia wake kwa manufaa yake ya kiuchumi. Tukiona kwamba uwekezaji huu hauna manufaa kwa taifa, tuzungumze zile hoja ambazo zinadhihirisha kwamba hauna manufaa kwa taifa, lakini tusizungumzie mambo ya ukabila na udini na ubaguzi wa namna nyingine, pamoja na kuingiza siasa kwenye jambo hili. Hili jambo si la kisiasa, ni jambo la kiuchumi. Ukiangalia pia limetajwa hapa la kwa nini uwekezaji huu unakuja, ni kwamba la kwanza, TICTS wamemaliza mkataba wao na hakukuwa na makubaliano yoyote kwamba TICTS lazima waendelee kufanya kazi hii ya bandari milele. Walikuwa na mkataba una mwisho, mwisho umefika, waliongezewa mara ya kwanza, nafikiri waongezewa pia na mara ya pili, sasa umefikia mwisho. Lazima sasa tu serikali iangalie tena upya nani apewe. Je, apewe tena TICTS yule yule au atafutwe mwekezaji mwingine? Serikali imeona kwamba twende sasa kwenye uwigo mkubwa zaidi, tutafute mwekezaji mwingine mwenye uwezo kuliko TICTS, kwa sababu mpaka sasa uwekezaji wa TICTS umeonekana bado una upungufu. Kuna mambo TICTS hawayawezi. Kwa hiyo tunahitaji kwenda sasa kwa mwekezaji mwingine ambaye ni mwekezaji mwenye nguvu zaidi. Sasa vigezo ambavyo vya haraka haraka ambavyo sisi tunaviona ambavyo tunaweza tukavitaja tu bila kwenda kwenye details sana. La kwanza, kuna gati 12 kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Bandari ambazo zinahusishwa kwenye uwekezaji huu ni jeti zinazohusishwa ni gati 8. Gati namba 1 mpaka gati namba 8. Na wenye kufuatilia wanajua kwamba hizi gati ni gati 4 peke yake ndio zinashughulika na makontena, ushushaji wa makontena, na kuna kreni 2 tu zenye uwezo wa kushusha makontena kutoka kwenye meli kuja nchi kavu na kutoka nchi kavu kwenda kwenye meli, ambazo ni chache na ndio zinasababisha huu msongamano wa meli. Moja ya sababu ya kuja huu msongamano wa meli kwa sababu hizi kreni zetu ni chache, haziwezi kuhandle mizigo mingi kwa mujibu wa namba ya meli ambazo zinaingia Dar es Salaam mpaka sasa hivi. Na wakati huo pia kwamba tunataka kuongeza na namba ya meli zinazoingia, namba na ukubwa wa meli zinazoingia Dar es Salaam, ambao maanake ukubwa ile wingi wa makontena yatakayoingia utaongezeka kama alivyosema mwenzangu. Sasa kama tunakusudia kufika huko kwenye makontena milioni 2 kwa mwaka kwa kreni hizi mbili ambazo tunazo, tutafika wapi? Kwa hiyo ni dhahiri kwamba idadi ya kreni hizi inatakiwa ziongezeke, na kila kreni moja inagharimu takriban bilioni 30, kreni moja tu peke yake ya namna hiyo. Sasa serikali haina uwezo huo wa kununua kreni hizo na kuziwekeza. TICTS haina uwezo huo wa kuwekeza kreni hizo. Kwa hiyo tunahitaji mwekezaji ambaye ana uwezo wa kuwekeza kwa kiwango kikubwa kama hicho. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba nitawaachia wenzangu kuchangia.